وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Tunaingia katika aya ya 23 katika Suratul Insan au katika Suratul Dahri au Suratul Amshaj kama walivyoeleza wanachuoni. Sura hii inaitwa Suratul Dahri au Suratul Insan. Suratul Insan inaitwa hivyo, lakini Imam Alusi katika Ruhul Maani akasema sura hii inaitwa Suratul Dahri, unaweza ukaita Suratul Abrar au Suratul Amshaj au Suratu Hal Ata. Kwa hiyo tunaingia katika aya ya 23 katika sura 76. Sura hii ina aya 31. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila fasbir lihukmi rabbika wala tuti' minhum athiman aw kafura wadhkur isma rabbika bukratan wa asila wa min al-layli fasjud lahu wasabbihuhu laylan tawila inna haula'i yuhibbuna al-ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa idha shi'na baddalna amthalahum tabdila inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila wama tashauna illa an yashaa Allah inna Allaha kana aliman hakima yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum 'adhaban alima. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza na anaondoa tuhuma ambazo makafiri walikuwa wakimtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Qur'ani ni yake yeye na ameitunga yeye. Tuhuma za makafiri za wakati ule mpaka leo vizazi vipo, wanaamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Kiarabu, na wapo makafiri wengine wanaamini Qur'ani ni maneno ya mashetani. Mpaka makafiri wa nchi hii wapo vile vile wanaamini hilo. Naomba hilo waamini wajue hivyo kwamba wapo wanaosema tunawajua, tunawasikia, huwa wanaisema Qur'ani kitabu cha majini, kitabu cha mashetani. Ndani ya nchi hii wapo makafiri wa namna hii. Naomba hilo walijue, na nilisema niko waziwazi kabisa kwamba hili nafahamu wanasema hivyo. Si vizuri kumficha mtu kama anasema uovu, lazima aambiwe kwamba unasema uovu, lakini hatumtaji jina, lakini kawaida wahalifu huwa wanajijua wenyewe. Allah anasema inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, hakika wewe Muhammad nimekuteremshia hii Qur'an aya kwa aya au sura kwa sura. Tanzila. Imam Qurtubi anasema inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, anatafsiri maneno ya Allah, maftaraitahu wala ji'ta bihi min indika wala min tilqai nafsika kama yadda'ihi almushrikuna. Allah anasema inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Qurtubi akasema maftaraitahu, hii Qur'ani hujaizua wewe Muhammad, wala ji'ta bihi min indika, wala hujaianza wewe, wala min tilqai nafsika, wala haijatoka katika kinywa chako, Kama yaddaihi almushrikuna, kama wanavyodai washirikina. Qurtubi anaeleza namna hiyo. Sababu Mtume alipewa sifa nyingi sana, alitukanwa majnun, mwendawazimu, kahin, kohani, shair, mtu wa mashairi, mtu wa nyimbo, abtar, hana kizazi, na wakati Mungu alimjalia akapata watoto 7, wakiwemo watoto wa kike na wa kiume katika watoto 7, lakini bado anayetaka kukutukana kwa sababu ana malengo yake. Yote haya ilikuwa ni kutaka kuvuruga dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isiendelee, kama vile zilivyokuwa zikienezwa propaganda kwamba Mwarabu ndio kaleta utumwa. Tatizo sio Mwarabu, tatizo ni Uislamu. Kwa hiyo unapigwa Uislamu vita nyuma ya mgongo wa Mwarabu, wakati kuna baadhi ya Waarabu wengine ambao si Waislamu wapo, lakini Waarabu umeleta utumwa. Kwa nini ni Mwarabu? Kwa nini si wasiokuwa Waarabu? Vasco da Gama yuko wapi? Livingstone kilichompeleka kwetu Kigoma ni nini? Kapita katikati ya reli ya kati kabla haijajengwa. Reli ya kati imejengwa mwaka 1911, ndio inaingia pale Kigoma, kando kando mwa ziwa Tanganyika. Akaenda pale Livingstone anaingia Kigoma mwaka 1860, wakati Waislamu wameingia mwaka 1840, na hakuna hata ushahidi wa aina yoyote kwamba Waarabu walioingia Kigoma walifanya kazi ya utumwa pale, haipo. Lakini hayo yanaandikwa. Vasco da Gama kitu gani kilichomtoa kule mpaka akaja Kilwa? Kilwa Uislamu umeingia katika mara mbili. Awamu ya kwanza wakati wa hijratun ila al-Habasha, Waislamu walipokuwa wanahama kutokana na kero na udhalilishaji na uadui walikuwa wakifanyiwa na makafiri wa Makka, wakahama wakatoka Makka wakaja hapa Ethiopia. Sasa kuna Waislamu, kuna kundi la baadhi ya Waislamu baada ya kuwa wameshahama, kuna kundi la Waislamu ambao ni Wahadharami wa Yaman waliingia Kilwa. Awamu ya pili ya Waislamu wameingia Kilwa mwaka 86 Hijiria, na leo ni mwaka 1443 Hijiria. Waislamu wameingia Kilwa hapa mwaka 86 Hijiria. La ilaha illa Allah inaingia Kilwa kutoka Oman. Kundi la kwanza ilikuwa Yaman, kundi la pili kutoka Oman. Nenda mpaka Pangani hapa, nenda kando kando mwa mto Pangani. Ule mji ulikuwa umekaliwa na Waislamu kando kando, na majumba yaliyomo kando kando mwa mto wa Pangani ni majumba ya Waislamu, matajiri wa Kiislamu wa Arabu kutoka Oman. Katika hao ni tajiri mkubwa alikuwa pale ambapo ndio kuna ofisi iliyokuwa ofisi ya mkuu wa wilaya anaitwa Muhammad Musalim Shakhsi. Ile ilikuwa ni nyumba ya Muoman. Hii ndio historia. Aliuawa na Mjerumani, hili hawajaandika, lakini familia yake inajua hivi. Mjerumani akaondoka, ikaja awamu ya kwanza, ofisi iko pale pale mpaka mwishoni mwa Mheshimiwa JK, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na kila baya, ndio imehamishwa pale ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini ni pale na lile jengo la mkuu wa wilaya Pangani, mlangoni limekuwa limeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur, si kwa kusimuliwa kwa macho yangu mwenyewe nikiwa na akili yangu timamu, sijalala. Kuna majengo yako pale magofu, na kuna kijimsikiti kidogo kilijengwa na mfalme kutoka Zanzibar mwaka 1000, kipo pale kijimsikiti kidogo sana karibu na bandari hivi sasa. Lakini haya mbona hawayaelezi? Sasa Mwenyezi Mungu anasema inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, hakika mimi ndio nikuteremshia hii Qur'an. Maftaraitahu, Qurtubi anasema hujaizua, sio yako. Wala jita bihi min indika, wala hujaileta wewe, wala min tilqai nafsika. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamliwaza, ambia inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema unzila alquran mutafarriqan, Qur'ani iliteremshwa tofauti tofauti. Abdullah ibn Abbas akasema aya baada aya, Ilikuwa inateremka aya kisha inafuatia aya nyingine, sura inafuatia sura nyingine. Walam yanzil jumlatan wahida, Qur'ani haikushuka yote kamili, ilikuwa inashuka aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani alikuwa anamwambia Jibril, chukua hii aya. Na kuna baadhi ya sura zilishuka kwa mnasaba fulani na aya zilishuka kwa mnasaba fulani. Ndio maana kuna aya katika Qur'ani zinaitwa sababiyatun na ibtidaiya. Aya sababia ni aya zimeshuka kwa sababu fulani ya tukio fulani, inashuka aya kutoa muongozo. Na kuna aya ibtidaiya, Mwenyezi Mungu kwa hikma yake yeye anateremsha aya au sura kwa ajili ya jambo fulani na kutoa mwongozo wa jambo fulani. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia fasbir li hukmi rabbika, vumilia kwa hukumu ya Mola wako, yani katika taa, vumilia katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qurtubi akasema au intadhir hukma Allah idha wa'adaka annahu yansuruka alayhim wala tastajil fa innahu kainun la muhala. Vumilia ahadi ya Mwenyezi Mungu na nusra ya Mwenyezi Mungu. Idha wa'adaka annahu yansuruka alaihim, Allah atakapokuahidi kwamba atakunusuru dhidi yao maadui wa Uislamu. Wala tastajil, usiwe na haraka, fa innahu kainun la mahala, nusra ya Mwenyezi Mungu ipo, haina namna, itatokea. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tuti minhum athiman au kafura, usimsikilize yoyote. Qurtubi akaitafsiri wala tuti minhum athiman, Qurtubi akasema aidha ithmin, mtu ambaye ni mtu muovu asi, akikija kukupa ushauri wote kuhusu Qur'an au kuhusu Uislamu usimtii, au kafura au makafiri. Qurtubi akasema ai la tutii lkuffara, usiwatii makafiri katika kutaka kuuvuruga Uislamu. Sababu ya kushuka hii aya, Imam Qurtubi rahimahullah anasema rawa Ma'mar an Qatada, Ma'mar ibn anatoa riwaya kutoka kwa Qatada, qal Abu Jahl, Abu Jahl alitangaza pale Maka, in raaitu Muhammadan yusalli la ata'anna unuqahu, ikiwa nitamuona siku moja huyu Muhammad anayedai utume anaswali pale kwenye Alkaba, nitalikanyaga shingo lake, yani wakati yuko kwenye sijida nitakanyaga shingo lake. Fa anzala Allahu azza wa jalla. Lakini pia vile vile sababu hii imetajwa katika Suratul Alaq, ikateremka hii aya wala tuti minhum athiman au kafura. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wayuqalu, riwaya nyingine, nazalat fi Utba ibn Rabi'a wal Walid ibn al-Mughira. Sababu ya kushuka hii aya ya 24 ni sababu ya hawa magogo mawili, vigogo wakubwa wawili wa ukafiri, huyu Utba ibn Rabi'a na Walid ibn al-Mughira. Wakana, walikuwa hawa watu wawili, ata ya Rasulallah, walimwendea Mtume, yuridani alayhi al-amwala wat-tazwija. Sikiliza, ushawishi wa viongozi wa dini ili watoke katika msimamo haukuanza leo. Walid ibn Mughira na Utba ibn Rabi'a walimwendea Mtume, yuridani alayhi al-amwal, akaambia achana na habari ya dini hiyo, habari ya kusimamia dini, si tutakupa mali, watazwija, tutakuozesha vitoto vizuri, tutapata mabinti wazuri. Ala an yatruka dhikra nubuwa, walikuwa wanataka tu kwamba Mtume asianze kutaja kwamba yeye ni mtume. Fafihima, kwa sababu yao, nazalat, ikashuka hii aya, wala tuti minhum athiman au kafura, usimtii hata mmoja, usimsikilize hata mmoja mtu ambaye ni athim, ana madhambi, ni asi, tena ni kafiri. Qala Muqatil, Imam Muqatil anasema alladhi arada at-tazwija, ambaye aliyemtangazia Mtume kwamba nitakuozesha ukiacha mambo ya dini, Utba ibn Rabi'a, ni Utba mtoto wa Rabi'a. Qala, alimwambia Mtume, inna banati min ajmali nisai Quraish, mabinti zangu hapa Maka na mabinti wazuri.
wa kabila la Kiarabu, ni katika mabinti wazuri warembo hapa Maka. Fa ana uzawijuka ibnatayya, mimi nitakuozesha wanangu wawili, min ghairi mahrin, pasina kutoa mahari, lakini kwa sharti, warji'i an hadha al-amr, achana na habari hizi. Ushapewa ushawishi wa namna hiyo, unapewa mzigo, unafanyaje? Ha? Unapewa mzigo, unapewa kazi, unapewa madaraka, unapewa nyumba, unapewa gari, ili upate kuvuruga Uislamu. Unakubali ukubali? Unakubali. Ndio siku nyingine unaweza kumkuta mtu anaropoka tu maneno ya ajabu ajabu. Sababu gani? Shahidiwa mzigo. Ndio maana ukirejea katika kitabu kimoja kinaitwa Hayatul Hayawani Al-Kubra cha Imam Kamaluddin Ad-Dimairi katika Babu Dhadi, anasema chura aliulizwa, chura, mbona wewe unapiga piga kelele tu krrrr? Chura, mbona usemi? Mwenzako ng'ombe wanalia ng'oo, mbuzi me, we vipi? Sasa anasema qalat ad-difda'atu qawlan a'jabat al-hukamaa, chura alitoa maneno ambayo yaliwashangaza wataalamu waliokuwepo pale. Chura unajua alisemaje baada ya kumlaumu kwamba anachokiongea hakijulikani? Akaambia fi fami maun, kinywani kwangu kumejaa maji. Sasa anawauliza, wa hal yatakallam man fi fihi maun, mtu ambaye kinywani kuna maji anaweza kuongea? Kwa mfano unaiona hii chupa sasa hivi nifungue ninywe maji, naweza kusema bismillahir rahmanir rahim, maji yatamwagika hapa, na yakimwagika sijanywa maji. Dawa yake ni nini? Nakauka, maji yanakaa kinywani na faidi. Kwa hiyo Mtume alishawishiwa, na hapa tunafundishwa hata na sisi mashehe tunaweza tukashawishiwa upate kuvuruga Uislamu. Unaweza ukawasaliti Waislamu wenzako, unaweza ukamsaliti shekhe mwenzio akadhuriwa, unaweza ukamsingizia shekhe mwenzio jambo ambalo hakulifanya ukasema kafanya, na unaweza ukatoa statement ya ajabu. Kwa sababu gani? Fi fami maun wa hal yatakallam man fi famihi maun, kinywani kuna maji. Kwa anasema fi fami mzigo, wa hal yatakallam man fi famihi mzigo. Na kuna mzigo mwingine ukikabidhiwa, ukisalimiana na mtu, ukiushika namna hii unakuwa kama umeshika jiwe vile ulivyokuwa mzito. Fahamu mchezo. Sasa hawa jamaa wakamfuata Mtume akamwambia, wewe tatizo lako nini? Hela ipo, mzigo upo. Na hawa jamaa walikuwa na hela, alafu si mzigo tu, tunakuozesha mabinti. Ikashuka aya, wala tuti minhum athiman au kafura. Mungu akamweka sasa Mtume akamwambia usiwe na wasiwasi, achana nao. Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho wakati mwingine kwamba inawezekana mtu kinachokuwa kinampata basi ni hii. Sasa qala al-Walid, Walid naye akamwambia hivi, in kunta sana'ta ma sana'ta, anamwambia Mtume, ikiwa haya uliyoyafanya liajli almal, yani unadai utume, wewe umeteremsha Qurani, wewe ni mtume wa Mungu, liajli almali, kwamba unataka hela, fa ana utika min almali, mimi nitakupa hela hatta tarda, mpaka utosheke, lakini kwa sharti warji an hadha al-amr, achana na habari ya dini. Sasa unasemaje mwanangu? Ushapewa mzigo, unafanyaje? Hatari. Fanazalat, ikashuka hii aya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tuti minhum athiman au kafura. Aya inayofuatia ambayo ni aya 25, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliwazwa kwamba ukifanya hii ina maana utasahau kila kitu, utamwangalia Allah. Wadhkur isma rabbika, kazi yako wewe ni kulitaja jina la Mola wako. Wadhkur isma rabbika, taja jina la Mola wako. Bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Mtaje Allah, fanya ibada, yani shughulika na kumtaja Allah, shughulika na kumdhalikia Allah, shughulika na kazi za Allah, yani shughulikia na mambo ya Allah. Riziki yako kwa Mungu ipo. Mmepata kusikia kuna mtu hata akizikwa na hela, zile hela mle dukani, mle kaburini atakwenda kufanya shopping?
Huwezi kufanya shopping zaidi ya kuzikwa na suti yako tu. Na hela mle ndani zinafanya nini? Wanaozesha kila kitu. Kwanza anaoza mwenye hela, alafu mchwa wanakula ile hela. Sasa Allah anamwambia wadhkur isma rabbika, litaje jina la Mola wako, bukratan, asubuhi, wa asila, na jioni. Qurtubi akasema ay salli li rabbika awwala nahar wa akhira, swali kwa ajili ya Mola wako mwanzo mwa mchana na mwisho. Maana yake ni kwamba kuanzia salatul fajr mpaka salatul isha, we shughulika na ibada, shughulika na ibada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii aya, wadhkur isma rabbika, litaja jina la Mola wako. Ndugu zangu, tunafundishwa tumtaje Allah sana, tulete nyiradi sana, tulete dhikri sana, tumkumbuke Allah. Ndio maana ndugu zangu Waislamu na wale watakayopata darsa kupitia Magomeni Darsa TV, Qur'ani ina sura 114. Qur'ani ina sura 114. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha na ya mwisho 114 ni Suratul Nasi, minal jinnati wan nas. Aya ya mwisho katika sura ya kwanza waladhdallin, aya ya mwisho. Na aya ya mwisho katika sura ya mwisho katika Qur'an ni minal jinnati wan nas. Sasa Qur'ani ina sura 114, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neno dhikri katika sura 114 limetajwa mara 65 katika sura 36. Hii ni ishara nini? Ni ishara kwamba dhikri ni ibada nzito sana. Na katika moja ya mambo ambayo tumeyasahau ni dhikri, ndugu zangu, nyiradi. Tumesahau sana nyiradi, ndugu zangu Waislamu. Hatuleti nyiradi isipokuwa mpaka vyuma vimekaza. Kweli si kweli? Lakini kuleta uradi kwamba sasa ninamtaja Allah nipate radhi zake, hiyo haipo. Tunapeana nyiradi za vilinge. Hapo ndio unaweza kuwakuta watu wako makini, lakini unawapa nyiradi tu kwa ajili ya Allah. Asalala. Watu wanakuona mtu wa kawaida tu. Dhikrullah, kumtaja Allah. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Sabbihi Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi katika Sunan al-Baihaqi, Mtume alimuona Abu Umama yuharriku shafataihi, alimuona Abu Umama anatikisa midomo yake, sahaba huyo. Mtume akamuona kama kuna kitu anasoma, akamwambia mali araka ya Aba Umama tuhariku shafataik, mbona ninakuona unatikisa midomo yako? Akaambia adhkurullah ya Rasulullah, namtaja Allah. Akaambia je, afala uallimuka dhikran, je nisikufundishe uradi ambao uradi huo fadhila zake thawabu zake ni kama vile umemtaja Mwenyezi Mungu usiku mzima na mchana mzima. Akamwambia ya Rasulullah nifundishe. Akamwambia sema alhamdulillah adada ma khalaq, alhamdulillah mil'a ma khalaq, alhamdulillah adada ma fi samawati wa ma fi al-ard, alhamdulillah adada ma ahsa kitabu, alhamdulillah mil'a ma ahsa kitabu, alhamdulillah adada kullu shay, alhamdulillah mil'a kullu shay. Ukisoma uradi huu maana yake ni kama vile usiku mzima hujalala, mchana mzima hujashughulika na yoyote, wewe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah anasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Fadhkuruni, nitajeni mimi Mungu wenu, muumba wenu, adhkurukum. Fadhkuruni adhkurukum. Leo asubuhi nilikuwa napita na kwenda Haramaini, nimeshika kitabu changu mkononi, Ar-Rahiqul Makhtum, kuanzia mitaa ya Livingstone ya Kunguni Mkunguni. Yani watu wapo bize wanazungumzia mtu ambaye ameacha kudhamini timu. Tena wanazungumza mpaka povu, utadhani anazungumzia habari ya sahaba.
Utadhani nazungumzia habari ya mitume wa Mungu. It's nothing. Waarabu wanasema balash. You are wasting your time. Tudayi waktak bibalash. Unapoteza muda wako. Unashughulika kumzungumzia mchezaji amehama hapa, amekuja hapa, huyu ameacha hivi, amefanya hivi, ana maslahi yake. Wewe mwenyewe una nini? Kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa kile ilichokifanya. Kila mtu shughulika na yako. Hukatazwi kuzungumza habari ya mambo ya dunia, lakini yani mpaka mtu yani kuna mshikaji mmoja anazungumza, unamuona anahangaika anahangaika mpaka anachukua handkerchief anajifuta jasho namna hii. Siku tatu zilizopita ilikuwa zinachezwa mechi moja katika timu kubwa hapa Tanzania, moja katika timu mbili. Jamaa wanashangilia. Sasa nimetoka nje, kuna kitu nilikuwa nakwenda kununua dukani usiku hapo. Naambia bana, la sauti naona sema sauti imekauka rafiki yangu. Yani hapa Rusaganya ungenipiga buku mwanangu au jelo nikanunua maji. Nikamwambia umshangilie mwingine, alafu buku nitoe mimi. Ufala huo sina. Siwezi kuwa fala kiasi hicho Muislamu. Sasa Waislamu huwa natumia lugha ya sisi watu wa Kigoma. Si sahihi Muislamu kugeuzwa zwazwa. Unajua maana zwazwa? Fala. Yaani mmeshughulishwa na vitu ambavyo havina maana sana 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 sana. Wiki tatu zilizopita nimekutana na washikaji wawili Kariakoo. Unajua staili yangu ya dawa ya ajabu sana. Because dawa mimi ni my profession. Sio uwanja nimevamia tu. Na degree mimi. Huwa nasema siku zote namna hii. Yaani ukiwa na hela mfukoni sema nina hela. Na ukisema una hela wakati unayo mfukoni umesema uongo. Kwa hiyo nina degree ya dawa. Umemind ukumind is your business. Nimewaita washikaji wawili, njoo. Mmoja nikamuuliza nitajie nguzo za kuoga janaba. Akanambia nguzo ya kwanza bismillahir rahmanir rahim. Nguzo ya pili nawaitu. Huyu yupo Kariakoo. Haya, mtu aliyoko Kigoma ndani huko vijijini inakuwaje? Nikamuita wa pili, ana jina la mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu. Nikamwambia nitajie nguzo za kuoga janaba. Akasema shekhe, kweli mimi mtu mzima lakini wallahi sijui. Yuko kwenye miaka 30 na sema mimi mtu mzima lakini hajui. Ina maana mume hajui kuoga janaba na mke hajui kuoga janaba. Na ukiwaambia Waislamu kaeni chini hawataki. So kwa mfano nyewe mliokaa hapa msikitini, mtu anasema wale si wamekaa wale, unajua wengine kazi zimekuwa ngumu, wanapiga piga nyiradi humo humo riziki ziwe vizuri, ndio maana wanakimbilia eti anakwenda darasani, anakwenda darasani, ana lolote dukani kwake hajapita mteja hata mmoja. Sawa. Sasa ndio hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, wadhkur isma rabbika, litaje jina la Mola wako. Sio taja jina la mtu. Mnaona jamani? Taja jina la Mola wako bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Msiwataje watu, msiwataje wachezaji, msiwataje wachezaji. Subhanallah, watu wanazungumza kitu fulani, huyu bwana ameacha udhamini kwa sababu kadhaa, huyu bwana kwa sababu kadhaa. Nikamuuliza mmoja leo asubuhi, hayo mnayoyazungumza mna ushahidi nayo? Unajua mashekhe tuna bahati mbaya. Akasema, shekhe, wewe unasema hivyo kwa sababu ushapata bahasha. Wapi na wapi? Au bahasha lilishakufikia? Maana mashekhe tuna bahati mbaya. Mnajua mashekhe tuna bahati, na watu wa kwanza kuwatumwa Waislamu ni nani? Mashekhe ni nani? Ninyi Waislamu. Siku moja niko pahala mwanangu Kariakoo kwenye restaurant mmoja, napiga ndizi za kuchemsha na kuku kidali, mwanangu wa kukaanga. Eh bwana, patabu hapo, alafu na chai ya tangawizi. Alafu kapita mtu mmoja kiutani tu akasema, shekhe, uko ulikotoka mwanangu, au ushajazwa mzigo shekhe? Manake nyinyi mashekhe ukiona unakula kula vizuri mshakuwa na hela. Sasa hebu fikiria jamani, tukishinda njaa shekhe kachoka, ukionekana unakula vizuri umenunuliwa. Sasa tufanyeje jamani? Tunasema tufanyeje?
Eti inakuwaje? Sasa sijui tufanyeje? Yaani mtihani. Kwa mfano hapa kila Jumatatu na Jumanne hapa nikionekana kila siku nakuja na gari ya Wish. Nakuja kila siku na Wish. Bora nisiendeshwe, niendeshe mwenyewe. Nakuja na Wish kila siku hapa Jumatatu, Jumanne, nifululize mwezi mzima. Mtaongea muongei? Oya, mtaongea. She, vipi? Salama lakini ambia salama. Ah, mambo yako mazuri inshallah. Tuambie bwana. Mashehe tuamini siku hizi, mashehe wenyewe hamkawii kutugeuka. Kutugeuka wapi? Nyuma mbele. Kugeuka nyuma mbele. Lakini ukionekana unakuja unakula winga kwa mguu. Sema shehe, yani yule shekhe ni swahaba, anatembea kiswahaba msikiti, anakwenda kwenye darasa kiswahaba swahaba kwa mguu. Oya, hakuna uswahaba kutembea kwa mguu mwanangu. Eti uwezo wa gari unao, kuna sababu ya kutembea kwa mguu? Hakuna hiyo, hakuna. Sasa hii ndio tatizo. Mungu anatuambia wadhkuri isma rabbika, litajeni Mola la jina la Mola wenu. Wadhkuri isma rabbika, litaje jina la, aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuambiwa Mtume maana yake nini? Hata na sisi sikatazi kwamba tusishughulikie kuzungumza story nini, sports ni vitu vya kawaida, lakini muda mrefu hapana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minal laili, na katika nyakati za usiku, fasjud lahu, msujudie Allah. Nyakati za usiku msujudie Allah. Wa minal laili, na katika nyakati za usiku, fasjud lahu, msujudie Allah. Weka uso wako chini kwa ajili ya Allah, mtaje Allah. Wa minal laili, na katika nyakati za usiku. Qurtubi akasema yani salata al-maghribi wal isha al-akhira. Ina maana hapa Qurtubi akasema ina maana nyakati za usiku, ina maana salatu al-maghrib na salatu al-isha. Wasabbihuhu laylan tawila, yani tatawwu fi al-layl, yani mtaje Allah sana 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 katika kipindi cha usiku. Mtaje sana Allah kipindi cha usiku mpaka usingizi unakupitia. Mtaje sana Allah kipindi cha usiku. Ndugu zangu, mimi ada yangu usiku kila ninapotaka kulala, sikulazimisheni, nikitaka kulala kwanza nakaa kitandani, nanyosha miguu, halafu huwa naweka mikono yangu namna hii, nasoma qul huwallahu yote, qul a'udhu birabbil falaq yote, qul a'udhu birabbin nas yote, kisha napuliza viganja vyangu, najipakaa mwili mzima mpaka kwenye miguu. Nikimaliza hapo nasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu. Kisha nasoma bismillahir rahmanir rahim mara 21. Nasoma ayatul kursi. Nikishasoma ayatul kursi, amana rasul, nikimaliza wa'fu anna waflana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Tabia yangu mimi nikimaliza, bado nipo kitandani, sijalala, sijaweka ubavu, lazima nimswalie Mtume mara 25. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli mara 25. Nikimaliza hapo namtolea salamu Mtume, assalamu alayka ya Rasulallah. Nikimaliza nalalia ubavu wa kulia, naweka kiganja changu hapo cha mkono wa kulia, naweka chini ya shavu, naomba dua ya Mtume. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaik, wajjahtu wajhi ilaik, wa fawwadtu amri ilaik, wa alja'tu dhahri ilaik, raghbatan wa rahbatan ilaik, la malja wa la manja illa ilaik, amantu bikitabika alladhi anzalt wa binabiyika alladhi arsalt. Nikimaliza hiyo nachukua kiganja changu naweka chini ya kidevu, rabbi qini adhabaka yawma tab'athu ibadak, mara mbili mara tatu. Nikimaliza naleta tasbih. Hii ni kawaida yangu, subhanallah subhanallah mara 33, alhamdulillah alhamdulillah mara 33, Allahu akbar Allahu akbar mara 34. Na wakati mwingine hizi nyiradi huwa sizimalizi. Sheitani hayuko tayari kukuacha unapata faida kitandani, anakuondoa na usiku unakuwa kama upigwa sindano ya, unakuwa kama teja teja pale kitandani, huyo usingizi umeondoka.
Hivi ndivyo anavyotakiwa. Siwalazimishi yenyewe mlale hivyo, lakini Waislamu tulale namna hii. Wasema bana analala kizungu bana, analala kizungu. Na siku hizi tumeletewa haya manini ya sikioni, ma headphone. Hivi nikwambie, ni mimi sio daktari, lakini na rafiki zangu wengi madaktari. Mi principle yangu ya maisha yangu, mnakiona hichi kisosadu hiki, na madaktari wanafika karibuni 20 wako humu ndani, alafu humu ndani nina mashekhe, kwa sababu una jambo lolote unazungumza na dokta, halafu nina walimu wenzangu humu ndani. Sasa tulale alivyolala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa siku hizi tuna madude haya, kuna ma headphone yanawekwa sikioni. Siku moja nimekwenda kwenye Tigo Pesa moja Kariakoo, mtaa mmoja hivi, sitaki kuutaja. Nimemkuta mtu pale kwenye Tigo Pesa ameweka mic kwenye sikio. Nikamwambia nataka kutoa pesa, yuko hapo. Namwambia nataka kutoa pesa, yuko hapo, hasikii. Namwambia nataka kutoa pesa 3 times, thalatha marati, mara tatu. Nikaachana naye, kapoteza riski ya kupoteza. Hivi mna habari wale wanaoweka mic hapa huwa hawasikii? Si kuna wengine mpaka hiyo ndio. Lakini waulizeni madaktari. Mimi nina wasiwasi athari ya kuweka headphone katika masikio ndani ya miaka 30 ijayo, miaka 50, na uhakika watu watakuwa na athari ya masikio. Hili tatizo litakuwepo, lazima litakuwepo. Sasa huu ni mtihani, tunafanyaje? Na siku nyingine mtu analala nayo, na kuna wengine mpaka msikitini analala nayo. Siku moja mtu yuko msikiti mmoja pahala mmoja pamoja Dar es Salaam, katika moja ya wilaya hizi, yuko hapa mihrabu hapa anasikiliza mpira, jamaa hapa msikitini, na kuna watu wanaswali, wengine wamekuja wamechelewa, na kuna wengine walikuwa wanasoma Qur'an, anasikiliza mpira. Utamfanya nini? Sijui ya maneno kama mnaridhia. Mimi naomba msiridhie kabisa, lakini Mungu awe shahidi kwamba tunachokifanya kwamba sio sahihi. Allah anasema wa minal layl, na nyakati za usiku, fasjud lahu, msujudie Allah, wasabbihuhu, mtakase Allah lailan tawila. Qurtubi akasema mansukhun bis salawati alkhams, yani kwamba usiku mzima ukeshe kwa ajili ya kuleta tasbihi. Hapana, mbadala wake ni nini? Ni swala tano pamoja na zile swala ambazo tunazoswali. Allah anasema inna haula, hakika ya hawa wanadamu. Qurtubi akasema taubihun wa taqri'un wal muradu ahlu Makka, kwamba wanaokusudiwa hapa ni watu wa Makka. Inna haula, hakika ya hawa, yuriduna yuhibbuna alajila, wanapenda dunia ambayo maisha yake ni ya haraka na yanaondoka haraka. Wayadharuna waraahum, na wanapuuza maisha yatakayokuja baadaye ambayo itakuwa ni nini? Yauman thaqila, siku nzito sana, siku nzito sana. Qurtubi akasema asiran shadidan, itakuwa ni nzito sana. Inna haulai yuhibbuna alajila. Qala ba'd almufassirin ay yatrukuna al-imana biyawm alqiyama, wanaacha kumwamini Mwenyezi Mungu na hii Qur'an na mtume wake na kuiamini siku ya Kiyama, wanapuuza. Wayadharuna waraahum yawman thaqila, wanaipuuza siku hiyo ambayo itakuwa ni nzito. Nahnu khalaqnahum, Mwenyezi Mungu anasema nahnu khalaqnahum, mimi ndiyo niliyewaumba, min tinin, kutokana na udongo. Washadadna asrahum, na nikavipa nguvu viungo vyao. Qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Qatada wa Muqatil wa ghairuhum. Washadadna asrahum, na tukavipa nguvu viungo vyao. Yani mwanadamu akitembea na nguvu. Wewe fanya jogging, fanya jogging. Jogging, okay, sawa, wanatushauri madaktari. Unaweza ukafanya jogging lakini ukabakia kuwa na afya mbaya. Hivi ndugu zangu, ingelikuwa watu wanavyokimbilia jogging na kupiga gym ndivyo watu wanavyokimbilia kumtii Allah, tungekuwa wapi?
Mpaka kuna vikundi, kuna baadhi ya maeneo mjini. Siku moja nilikuwa napita pahala, natokea Muhimbili, naangalia pahala watu wanachezeshwa gym, wako nje, lakini ni mziki na huku wanakata kiuno. Mtoto wa kiume huyo analegeza kiuno vile mziki unavyokwenda. Nikasema salla ala Muhammad. Ndugu zangu katika imani, yani jogging sawa, lakini tuseme ukweli, mtoto wa kike yuko mbele, tracksuit ishaloa huku nyuma. Wewe mwanaume unahisi vipi? Hoyo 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 hoyo, weka mbele, weka mbele, tia nyuma, tia nyuma, kocho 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 kocho, wa wa twa twa. Watu wanakwenda hivi, wanakwenda namna hii. Sio katazi jogging, lakini ndugu zangu tuangalie maadili, sababu hii dunia inabaki. Before kuwa wewe na mimi, waliokuwepo wako wapi? Kuna watu wameondoka hapa na miaka 2000, miaka 3000, sio katika ummati Muhammad. Allah amewachukua. Sisi ummati Muhammad tukiishi sana umri wetu, Mtume amesema ma baina 60 wa 70, miaka 60 na 70, wa aqalluhum, wachache katika hadithi sahihi ni wachache. Kuna wengine wanafika mpaka 130. Na leo mtu akijulikana na miaka 30 duniani anakuwa ni katika watu wa maajabu duniani, mitandao nini. Wenzetu walifika hii miaka ya 130, wenzetu ilikuwa wakati huo ndio mtoto sharobaro. Lakini sasa sisi tunaona ni mambo ya ajabu sana. Lakini wallahi ni mtihani mkubwa, mtihani mkubwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema washadadna asrahum, tumevipa nguvu viungo vyao. Wa idha shi'na, na kama nikitaka, tukitaka, badalna amthalahum tabdila, tawabadilisha mfano wao kuwabadilisha. Wakasema ahlaknahum. Mujahid qala Abu Huraira wal Hasan wal Rabi' washadadna asrahum, wao wakasema shadadna mafasilahum wa awsalahum ba'daha ila ba'd bil uruqi wal asbi, yani navipa afya nguvu viungo vyao, mishipa yao, mifupa yao, wanakuwa na nguvu. Mujahid, Imam Mujahid rahimahullah fi tafsiri al-asr akasema huwa sharju, ni sehemu ya haja kubwa. Idha kharaja al-ghaitu wal-bawlu taqabbada al-mawdi'u, Mwenyezi Mungu alivyompa mwanadamu anapokuwa anatoa haja kubwa ama haja ndogo, ikishatoka Mwenyezi Mungu anawapa nguvu ile sehemu ya haja kubwa na ndogo inazidi inajibana yenyewe, sio kwa uwezo wa daktari, sio kwa uwezo wa sababu ya nini, eti kwa sababu ya mazoezi. Hapana, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Tyson, Muhammad Ali, Muhammad Clay, wako wapi? Wako wapi? Lakini gym, nawaambia vijana kucheza gym, lakini baadaye ukiacha unakuwa na mwili wa urojo. Mnajua viwanja kule mjini vinakodishwa kwa shilingi ngapi kwa saa moja? Nani anajua? Ha? 100,000 kwa saa moja. Na zinaingia timu ngapi usiku mmoja? Mpaka saa 8 usiku au saa 7 zinaingia karibuni timu 2, 3, 4. Ni hela hizo, lakini most of them are Muslims. Wengi wanaokwenda katika vile viwanja, tuseme kweli, nani? Ni nani? Ni Waislamu. Yaani watu wanatafuta afya kwenye gym, hawatafuti afya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Na ndio maana niwaambieni siri moja, mtu ambaye anayefanya ibada sana, yupo karibu na Allah, ameacha mambo ya haramu, ameacha mambo ya haramu, hafanyi mambo machafu na yupo katika ibada, hata kuzeeka ni tabu. Wewe fanya mazoezi, nyanyua vyuma vyote duniani, huwezi kushindana na mtu anayefanya ibada. Utamuona tu kwa hapo mwisho, watu wengine bwana wanatembea na majini, sio jini. Taa. Washadadna asrahum. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, tumalize hizi aya. Allah anasema hivi, inna hadhihi, La ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, katika msikiti wa Mwenye Mkuu tunaimaliza hii Suratul Insan. Inna hadhihi, Qurtubi akasema ai sura, yani hakika hii Suratul Insan tadhkiratun. Qurtubi akasema mauidhatun, ni mawaidha kwa yaliyotangulia. Sasa Allah akasema faman shaa, anayetaka, manake halazimishwi, ittakhadha ila rabbihi sabila, ataweka muongozo kwa kuelekea kwa Mola wake. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila, anayetaka ataelekea katika njia ya Mola wake. Allah akasema wama tashauna, na hamtotaka na hamtoweza kufanya hivyo, illa an yasha Allah, isipokuwa Allah atake. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah ndiyo mjuzi wa kila kitu, hakiman ndiyo mwenye hikma ya kila jambo. Inna Allaha kana aliman biamalikum, Allah anayajua matendo yenu. Hakiman, Qurtubi akasema fi amrihi wa nahi lakum, katika amri zake na makatazo yake kwenu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Qurtubi akasema yudkhilu aljannata rahiman lahu, Allah humuingiza peponi anayetaka kumteremshia rehema zake. Wadhalimina, na hao madhalim, wadhalimina, na hao madhalim, ay wayuadhibu dhalimina, Allah atawaadhibu madhalim. Wadhalimina, na madhalim wanaodhulumu haki za watu, wanaodhulumu mali za watu, wanaoiba mali za watu, wanaoharibu ndoa za watu, anayevunja ndoa ya mtu akatoka nje ya ndoa akazini na mwanamke, na mwanamke akatoka nje ya ndoa akazini na mwanamume mwingine. Wadhalimina, na yule anayezini. Wadhalimina, na anayewanga usiku. Wadhalimina, na anayeiba koki za msikiti. Wadhalimina, anayefunga akaunti za watu. Wadhalimina, anayewanyima watu mishahara yao. Wadhalimina, anayechelewesha mishahara ya watu. Wadhalimina, anayeficha mafaili ya watu mpaka yasipatikane haki zao. Wadhalimina, anayechelewesha haki za wastafu. Wadhalimina, anayechelewesha haki za watu. A'adda lahum, Allah amewaandalia adhaban, adhabu, akasisitiza aliman, chungu sana, mu'liman wa mujia. Qurtubi akasema mu'liman wa mujia, chungu na inaumiza sana. Huwezi kuamini kama kumeandaliwa adhabu ya moto, huwezi kuamini haya. Subiri ufe, subiri ufe. Kisa kimetokea, watu wanazika. Nimesimuliwa na mmoja wa wanafunzi wangu Sheikh Juma juzi, tupo katika darsa asubuhi, alikuwa anazika mmoja katika wanafunzi wangu, alikuwa anamzika mtu katika familia, wako makaburini, na yeye ndio alikuwa kama kiongozi wa familia, lakini ni shekhe. Wakati wameshafukia lile kaburi, alishuka nyoka kutoka juu. Sheikh Juma, nyoka. Juzi alikuwa anatusimulia yule kijana, basi wanafunzi wenzake waliacha vitabu wakakaa wakawa wanamsikiliza hivi. Akashuka yule nyoka akaja katikati ya kaburi kama hapa, akaja yule nyoka akajidunga namna, akajizingirisha kwenye udongo wa kaburi, kwenye lile kaburi, akatumbukia na akapotea ndani ya kaburi. Nikamuuliza pale mlipokuwa kwenye makaburi kulikuwa kuna miti? Akasema hakuna miti. Katoka juu nyoka katumbukia ndani ya kaburi. Amekwenda kufanya nini? Kamfuata nani? Muulize yule aliyo ndani ya kaburi, ndio atakwambia. Lakini je, ukimuuliza atakwambia siri ya mtungi? Ajuaye kata. Na mtaka cha uvunguni? Mtaka cha uvunguni sharti iname. Sasa ukitaka kujua nyoka yule kaenda wapi, omba ufe na wewe, afu ndio utajua nyoka ameingia. Hiyo haijatokea wakati wa masahaba. Mwanafunzi wangu juzi anatueleza hicho kisa. Juzi Jumapili, naangalia saa, ilikuwa saa 3:30 asubuhi. Basi pale wote darasani tulikaa namna hii, nyoka kashuka kwenye kaburi. Sasa Allah anasema wadhalimina, na madhalim, a'adda lahum adhaban alima, Allah amewaandalia adhabu kali. Qurtubi akasema mu'liman wa muji'an. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama.
Allah atupe afya njema, tuondolee maradhi katika nchi yetu, tuondolee maradhi katika nchi za jirani. Kuna wagonjwa waliopo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa waliopo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa ambao wanatembea ya Rabbi, lakini wanatafuta riziki zao hawana namna, Allah awape afya njema. Kuna wale ambao wananyosha mikono yao katika khairati, Allah awape afya njema. Kuna wale ambao ya Rabbi tunatafuta riziki zetu, kazi imekuwa ni ngumu, Allah weka baraka katika biashara za watu waweze kupata riziki zao za halali ya Rabbul Alamin. Wale ambao hawajapata waume wapate waume wema, na wale ambao hawajapata wake wapate wake wema. Na Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atupe maisha mema na atupe mwisho mwema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, kwa baraka zake, kwa utukufu wake ya Rabbul Alamin, ampe afya njema rais wetu katika nchi yetu, aweze kumlinda na kila mabaya, amlinde na kila shari, na yoyote ni mbaya ni muovu kwa ajili yake, Allah amdhalilishe kwanza, ili mama abakie salama kwa uwezo wako Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.